Tangazo, tangazo! Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nimeamua kulivalia kidete jambo hili. Nimechoshwa na mambo ya mtaa huu, nimeamua kuitisha kikao kesho majira ya saa 10. Wananchi wote mnaomba kufika eneo hilo. Twende kazi. Haya, haya, tangazo, tangazo! Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nimeamua kuitisha kikao kwa mambo yanaendelea mtaa huu, nimechoshwa nayo. Kwa hiyo kesho wananchi wote mnahitajika mfike mida ya saa 10 jioni. Twende kazi baba. Haya haya, tangazo tangazo! Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu nimeamua kulivalia kidete swala hili. Nimechoshwa na mambo ya mtaa huu, kwa hiyo kesho nimeamua kuitisha kikao cha dharura kwa mambo yanaendelea. Wananchi mnatakiwa wote muweze kufika saa 10 jioni. Msione kuwa natembea na godoro, hiyo nimejipanga baba. We kabari. Haya, tangazo tangazo, wakina mama mdogo hapo, shikamoni. Swala hili nimeamua kulivalia kidete mwenyewe kwa mambo yanaendelea mtaa huu, kwa bwana mmoja mdudu mmoja.
Shikamoni. Eh, ndo manake.
Kwa kesho wananchi wote mnaenda kufika katika kikao muda wa saa 10 jioni bila kukosa. Haya haya, tangazo tangazo, wananchi wa mtaa huu. Mimi kama mwenyekiti nimeamua kusimama kidete kulivalia nani swala hili njuga kutokana na mambo yanaendelea mtaa huu. Wananchi wote kesho mtarajia kufika saa 10.
Eh.
Kwa hiyo vitu vingine lazima ufikirie.
Naam. Umeona ndugu yangu?
Ehe. Umeona kitu kimoja unakaa.
Bwana mwenyekiti. Usio na shaka bwana, hapo si nyumbani eh?
Kwa hiyo mimi nikaona hili swala nilivalie njuga mimi mwenyewe, kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo au mtu mmoja tuchanganye sisi wakubwa wazima.
Eh. Halo kweli.
Yeye nani?
Yule atushinda nini kwanza yule kwanza?
Yeye nani?
Hata ujinga ujinga wake hapo.
Si umeelewa? Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe.
Tishia amani mtaani.
Mimi mwenyewe. Kwa hivyo nishatembea kila nyumba.
Yes. Mimi silikuwepo mwenyewe kabisa kwa mtaa ndende.
Kwa hiyo kesho saa 10 kikao.
Saa 10 naam.
Kwa hiyo watu wa msingi ndo kama nyinyi ambao mmeguswa.
Mimi kama nimeguswa sana, nimeguswa.
Pididi alowapitia.
Ah, mwenyekiti.
Yaani alowazuru. Pididi alokuzuru.
Nimepitiwa mimi tena. Nipaka mafuta mimi.
Yaani kupitia kukuzuru.
Ah, kama nani hiyo?
Kwa hiyo sasa hapo kama kuna wengine hawajasikia sikia, mimi nakuachia majukumu hapo.
Eh. Sawa sawa.
Wa majirani hapo. Kuna bwana kesho saa 10 ili tuwe wengi tujue tunafanyaje.
Eh.
Sababu hili tatizo.
Kweli.
Sio, umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa kama kuna jipya mimi basi niweze kwenda nyumbani ili na wao nyumbani nikawaandae kabisa wajue. Si unajua tena nyumbani tena mgogoro mkubwa pale.
Ndio ndio.
Basi mimi ngoja nikuache niweze kwenda.
Eh. Mke wangu vipi?
Ah, shemeji kumbe upo?
Safi, vipi? Nipo vipi shemeji?
Salama, karibu, eti karibu kumbe kwako.
Hamna bwana, kawaida mbona.
Ndio.
Eh, vipi kuna nini bwana?
Nakuona shemeji unaongea na rafiki yako.
Bwana tunajadili jadili.
Tunajadili. Jana tu simuona jana vindimbo vya jana.
Na hatari kabisa yani, ila kupoa.
Kwa hiyo tulisimamie wima hivi.
Shemeji wewe acha tu. Hata sura yangu sio naiweka wapi.
Ndio ukubwa au shemeji yangu.
Kasema hapana, swala hili nitakuja kudhalilika bure. Bora.
Kwa hiyo kaamua upite mwenyewe.
Mimi mwenyewe sasa nitamwachia nani?
Lazima mpite mwenyewe.
Kwa kila mtu nimwambia pita anaogopa.
Maana kama sisi hapo kashapita mikwala.
Anasema wewe mimi nifanye hivyo afu Pididi mwisho wa siku ajue. Kwa sababu atajua kabisa ni nimefanya ujasiri, nimetembea na godoro mimi leo.
Kweli mama mtaani anaweza akakukuta njiani.
Wewe acha ndugu yangu.
Kweli?
Nyumbani leo kwanza silali.
Yaani godoro tumeleta nyumbani kwanza.
Pole sana.
Leo silali nyumbani.
Eh.
Leo?
Mm.
Leo silali nyumbani.
Kwa nini?
We!
Ushakoroga.
Yule kashajua na wasiwasi, atakuwa sijataja jina lakini atakuwa kashajua.
Mm.
Yeye, kwa lazima nitafute kwa udi na ubani. Sasa mimi leo silali nyumbani, godoro langu kama ulivyoona ninalo, kuna sehemu polini nimeliweka.
Ah, kweli. Eh. Ah, kumbe polini.
Nalala huko huko.
Ah. Eh.
Basi shemeji, mimi ngoja niwaache.
Haya shemeji.
Niwanikale niende nikalale polini.
Hamna bwana shemeji, kalale tu nyumbani.
Hidu. Unaenda kulala polini? Mama we.
Polini leo.
Lakini angalia nyoka. Kuna nyoka aina mbili.
Nimesha sasa.
Kuna nyoka inaitwa Pididi. Unamjua nyoka inaitwa Pididi?
Na mipira kule.
Una mipira?
Nimechoma.
Ah!
Mimi basi ngoja niwaache basi shemeji.
Sawa bwana mwenyekiti.
Haya shemeji, karibu.
Bwana kesho bwana usifeli bwana.
Ngoja ni haya. Sasa baadaye kwenye kahawa pale usisahau.
Eh, eh.
Pale kuna chenche shilingi 600. Kwa hiyo jioni tufike pale tupate kahawa mbili tatu.
Ah.
Ila shemeji, nimekumbuka kitu kimoja.
Hilo swali niachie mimi, yaani hilo hapa tufike pale.
Huyu rafiki yako huyu bwana anakunywa pombe. Basi ukikaa naye kaa umshauri.
Ah, mshaanza tayari maskini
Toka lini?
We acha tu.
Mungu. Huo nevu.
Sijui ni nani, sijui ni huyu huyu baba yake Pididi, maana cha upombe yule baba yake Pididi.
Kwa sababu ungezinyamaza wewe.
Yule baba analewa yule. Kama umeanza urafiki na huyo, huyo ataniambukiza mpaka mimi.
Bwana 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 rafiki yangu usimsikilize huyu. Mimi pombe sinywi.
Wewe kama tabia yao unayo aache.
Mimi pombe sinywi mbona?
We acha, kama mlevi wa kutupwa.
Sasa wewe kuanzia leo tunywe kahawa, pombe achana.
Tunakunywa kahawa. Mimi mbona pombe sinywi Eh, ndio hamna shida.
Saa 11 tu njoo pale. Kijiweni, sawa?
Eh.
Na kwanza napita huko mchana shtuka.
Eh.
Umekosea shemeji, mawazo mengi.
Ah, huko sasa watu washanchola. Unaona mwanangu huko niende.
Haya.
Wewe nini bwana ushaniharibia tena.
Kwani uongo?
Sasa uongo nini? Kwa nini ungesemaza?
Uongo. Haunywi? Si unakunywa?
Wewe bwana utakuchafulia jina mtaani, shaona yani.
Ulevi punguza. Maana mtu umekuwa mgeni wa pombe lakini umekuwa kama mwenyeji bwana. Hebu sogea kwanza huko tukae wote.
Ah, bwana mke wangu sometimes unaboa na mke wangu.
Ah, sio kama naboa. Sasa mme wangu. Hivi mwenyekiti kagundua nini mpaka kupita mwenyewe mtaani siku hizi?
Ah. Kama tunavyojua mtaani. Jana tupo tutakufanyaje? Ndio ukimbizwa.
Acha.
Nusu la mwenyekiti wa watu akati mguu maskini ya Mungu.
We, na tulipambana jana.
Wewe acha. Yaani jana ningekuwepo mimi pale nikimpiga knockout moja tu.
Wewe naye unasema tu, wewe naye unapenda kujiproud wewe.
Wewe unanionaje wewe?
Kwa nguvu gani ulizonazo yule kijana?
Yaani mimi mke yaani ningemtia knockout hii na panga lake.
Hey, watoto wako wamepigwa hapa, hata chochote kuongea umeshindwa.
Wewe unajua nimeenda kufanya nini baba yake Pididi? Nimeenda kumsifu, nimempiga masingi mengi tu.
Baba yake Pididi umeenda huko kakula gai, umekuja hapa pombe mwi kichwani.
Unachukulia na nini kitu masiala wewe? Mimi mwanzo nini?
Ah, mume wangu wewe una vituko wewe.
Mimi nimepitia jeshi. Mimi nimepitia jeshi, sema kazi ya jeshi. Viongozi wamenishindwa kwa ajili yangu mimi hapa.
Katika kukaa maongezi yenu wewe na mwenyekiti hapa, mmezungumzia nini? Yani hicho kikao cha kesho kinahusu nini?
Ah, kwani mke wangu mgeni? Sio mgeni. Wasa ngupe siri au ngupe fumbuzi. Jana mmeona hapa. Pididi kawakimbiza. Mimi nusu kuniua kwa pressure. Kwa hiyo kesho tunahitajika kikao. Tujue tunapeleka kituo cha polisi ama tunaenda kumpiga kipapai cha 500.
Ah.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo kikao kesho ndio kinahusu nini?
Kesho saa 10.
Sasa hapa inabidi tupambane sisi wewe na kijiji.
Umeona eh?
Sio tufike pale tuanze, sio tufike pale tena tuanze tumekaa kimya, tumwachie mwenyekiti peke yake?
Yaani mtu mmoja tu atutishie amani kweli?
Hapana.
Umeona eh? Mke wangu
Wana kijiji wenyewe sasa tupambane.
tupambane bwana, maana kila siku.
Hasa nyie wanaume.
Ah, sisi wanaume ndugu yangu, yaani si nini? Yaani wewe sisi namba chafu, sisi wanaume kupambana.
Tupambane mme wangu. Ah, kwa hiyo sasa mme wangu nikakuwekee maji au ndo unaunga mitoko yako sasa hizi?
Kwani hapo mwenyekiti umemsikiaje? Sikasema niende kwenye kahawa na
Amchelewi wewe kutoka, unaweza ukaenda kwenye kahawa kumbe unaenda kwenye pombe.
bwana mimi ngoja niende kwenye kahawa bwana kesho au mpaka kesho tena mke wangu naye.
Ole wako, ole wako ndo ukalale nje.
Baadaye mimi naenda kunywa kahawa. Mimi nala nje.
Haya mume wangu, kwa heri.
Oh, mimi yani huyu ngoja. Ah, kweli mke wangu.
Haya, bye.
Ah.
Huyu mwanaume imemuuma. Yaani mpaka kaenda kupiga kigoma mwenyewe anaitisha kikao. Yaani imefika nakwambia. Yaani hapo kupandisha ua na mpaka sasa hivi sijui yupo wapi, mpaka sasa hivi hajarudi.
Mi nafikiri naona itakuwa ameenda kufuatilia vizuri ili kuhusu hili swala.
Na itakuwa hivyo hivyo mama, unasema ukweli. Maana yake hey, nimemchamba
Itakuwa ameenda kufuatilia vizuri na itakuwa vizuri zaidi kweli kabisa. Yaani hili swala asilifumbie macho hata kidogo, haiwezekani.
kweli mama.
Haiwezekani.
Jana usiku nimemchamba. Hey, kama unavyojua mwanao sina baya.
Umeona eh? Hapo ulikuwa umefanya vizuri sana.
Eh.
Lakini mimi si nilimwambia tatizo mwanangu anajifanya yeye kwa vile ati anajiamini kwa vile tu mwenyekiti basi ndio hivyo. Lakini sio vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo yani alivyofanya leo inakuwa vizuri zaidi.
Eh, hapo sawa kweli.
Inakuwa vizuri zaidi. Na itabidi tu yani aendelee kutia mkazo kuhusu swala hili.
Eh.
Nafikiri atakuwa yuko njiani wewe anakuja. Kwa hiyo tusubiri, ngoja tuone ataongea nini hapa.
Sasa kazi imeisha sasa. Kwanza kuna kiti cha kukaa maana mmeongea sana. Hamna tadumu hapa. Mmesema sana. Eti yo sijui nini mimi mwenyekiti najivunia mwenyekiti wangu. Sasa leo nimemaliza kazi. Mna la kusema hapo? Mna la kusema?
Kwa hiyo kama umemaliza kazi, umefanikisha vipi kuhusu yale maswala?
Yaani leo nimesimama mwenyewe. Nimechukua nini kipaza sauti, nimetembea mtaa tu mtaa. Nimeitisha kikao.
Wewe?
Anacheka, anacheka.
Wewe.
Sasa nani?
Hey!
Uliza huko nilipotoka huko, uliza watoto wote wanajua. Kesho saa 10 kikao. Hapa watu wote. Mimi mwenyewe ndo nimetembea mwenyewe. Mnipe hata hela ya soda.
Kweli limekukaa.
Alo, kweli nimekugusa.
Na leo silale nyumbani.
Hapo hata mimi umenifurahisha vizuri sana.
Mwenyewe nimesimama.
Aulali nyumbani unaenda kulala wapi?
Nilale hapa anifuate kwa sababu yule akisikia anajua kabisa mimi ni kikao hiko kwa ajili yake. Anifuate hapa. Leo kwenye kawa barabarani.
Huko ndo mwenzako anafanya vizuri.
Ah, huko anifuate wewe. Unajua godoro linatokana leo godoro la nini?
Sijui.
Ndio hivyo, mimi nimesimama mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi kunisema sema eti sijui cheo changu cha bure, mimi nimeonyesha umwamba, watoto wamejua kama mimi kweli mwenyekiti konki.
Kweli.
Naambia mwenyekiti konki. Naenda kupumzika, nichoshie maji ya kuoga nini.
Hapo nimekubali mwanangu. Uko vizuri. Hapo uko vizuri. Hata mimi nimefurahi.
Naenda chooni bwana.
Kwa hiyo mama mnamsikiliza kabisa huyo.
Itakuwa kweli. Itakuwa kweli alichokiongea. Kwa sababu si yuko serious kweli.
Yaani mwaka huu wa kwangu. Hata mseme vipi, mimi ndo mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti. Kwa sababu nimechoka, sitaki usumbufu huku ndani.
Yaani wewe mwanao leo, oh bibi vile.
Jamani, mwanangu kweli yuko vizuri. Yuko serious, hataki masiala na kazi yake.
Ila kama atakuwa amefanya kweli amenifurahisha.
Atakuwa amefanya kweli. Sio masiala. Amefanya kweli. Namkubali.
Huyu baba Pididi si yupo wapi? Namtafuta simuoni. Sikapotea, si ndio shamchukua tayari mwanae, maana yule mtoto hana akili kabisa. Odi. Odi, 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 odi.
Karibu.
Marhaba, mjambo?
Jambo.
Kwema? Ah, kwani sogea kwa domo kae. Baba yenu yupo?
Baba hayupo kuanzia majuzi. Yenyewe mpaka tumemisi.
Mama yenu?
Mama aliondoka ile juu jana, karudi leo ila kaenda sokoni.
Ah, wote ni wakosa. Sasa sikilizeni. Na hapa taarifa. Yaani katikia mzazi au mwani mzazi wa kiume au wa kike akija, mwambieni hivi. Mwanae Pididi mkanye, ataenda kuozea jela yule mtoto.
Pididi huyu tunaishi naye
Huyu huyu anatafutwa na mwenyekiti.
Umesikia
Leo hujasikia mwenyekiti anatangaza huko kikao. Kwa hiyo na hapa onyo tena, msihitaje, kwa sababu mwenyekiti yule pale tunaelewana sana kila siku pale, mimi wasielewe na ndio vikahawa kidogo na kunywa kunywa, unaelewa? Kwa hiyo jamani, silieni, lakini mwambie
baba
yeyote anaokuja hapa anayokuja nataka nani. Nimemaliza. Haya, baadaye jamani.
Haya.
Yaani huyu anatafuta matatizo huyu mtoto jamani huyu. Hadi pale kama shoti tupo akiamua.
Yaani wewe hujawahi kusikia hata wakopita huko unapoenda kucheza, hujasikia hata tetesi za baba.
Ah, sijasikia hata mmoja.
Sasa baba atakuwepo wapi?
Sijui, atajua na wenyewe huko bwana.
Nitasemaje leo ni siku ya ngapi sijafika nyumbani? Mke wangu yule. Ila hamna noma, mimi muone. Ha? Vipi?
Unashangaa kitu gani?
Wewe ulikuwa wapi?
Unashangaza mwanaume.
Wewe ulikuwa wapi?
Na wewe uko wapi?
Huko umetokea wapi?
Na wewe uko umetokea wapi?
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe.
Tena usinitanie rafiki yangu. Yaani usinitanie, umenielewa?
Usinipande kichwani mimi wewe.
Hivi mwanaume, hivi unawaza familia yako au unajua kuzurura? Mwanaume gani? Mwanaume tangu uondoke.
Kukupenda isiwe tabu, ukanifanyia unavyotaka wewe, basi mimi mradi unipelekeshe unavyotaka wewe, ukadhani mimi nitaenda. Sio hivyo. Unanielewa? Mimi mwanaume.
Samani. Unajua samani?
Hey, hey.
Hivyo mwanaume tangu uondoke juzi. Familia inakula nini?
Sikia kitu kipo ndani. Mimi nimeenda kutafuta.
Kwa hiyo kama kila kitu kipo ndani, basi haiwezekani hata hela ya maji sipati, si ndio? Kila kitu kipo ndani umesema.
Sasa sikiliza. Tusiongee sana hapa.
Au hata hela zipo
Tusiongee sana. Unanijua mashetani yangu akishaanza kupanda hapa nitakunyonga nyonga mimi hapa nije nionyeshe maajabu. Umeelewa? Twende ndani.
Uninyonge mimi?
Twende ndani. Twende ndani tukaongee ndani bwana. Twende tukaongee ndani. Twende tukaongee ndani.
Mimi nakwambia leo.
Twende tukaongee ndani.
Leo ndani hapakaliki. Leo hapakaliki.
Tena masiara tu. Mbele ya watoto na
Yaani leo ndani hapakaliki.
Hamjambo? Mnamkia kama mmelegea mjala?
Shikamoo baba.
Eh? Hamjala au?
Tule nini? Wewe ulikuwepo?
Kwa mama yenu hela ambazo nilizomwachia kwa alikuwa afanye matumizi.
Mwachia hela gani?
Sijui wenyewe.
Kwa hiyo buku yako, buku jamani, watoto mnakula siku ngapi buku?
Wewe.
Buku si mkaa tu maisha yenyewe mjini.
Buku hapa anaitafuta hiyo. Sasa kwanza sikilizeni. Mambo yasiwe mengi. Nyie.
Nini wewe mwanaume?
Haya. Wewe kaa kimya. Kwenda nje bwana.
Baba, kwanza kabla hujaenda nje kuna habari hapa.
Habari gani?
Habari kaleta yule rafiki yako sijui mnakunywa gote pombe. Kaja akasema hivi, tukija tuwaambie mwaneno Pididi atafungwa.
Wewe hapo. Hapo. Kisu kimefika kwenye mfuko.
Ehe.
Tena
Huyu wandimu au nani?
Huyo sijui wandimu anavaga kofia kama ya kitoto. Huyo huyo kaja.
Mwanangu Pididi
atafungwa.
Tena bora alivyokuja akapata hizo.
Mwenyekiti kaitisha mkutano. Kaliamulie hilo jambo.
Nimeumbuka.
Umeumbuka? Wewe si ulikuwa unamfuga?
Nimeumbuka.
Yaani mwenyekiti kalivalia njuga.
Yaani ninavyojua kwa akili ya yule mwenyekiti na kwa jinsi anavyonichukia mimi, iko kikao kinamhusu mwanangu Pididi kweli.
Ndio hicho hicho. Na kila wasema msimtaje.
Hicho hicho. Mimi mwanzo amenifuata hapa lini ile? Mke wa mwenyekiti. Kanifuata hapa nakwambia kaja kunilalamikia malalamiko.
Kwa nini anapiga simu?
Sijui hivi na hivi.
Kwa nini anapiga simu?
Simu hata vocha haina. Nakwambia mwanaume wewe hujitambui. Yaani hujitambui.
Wewe ningekuwa sitambui ungekaa kwenye nyumba, ungekuwa sitambui ungekaa kwenye nyumba kama hii.
Unaniachia buku. Ah.
Sikiliza.
Sitambui.
Kwanza tuache tuache mambo ya kubishana, tuache mambo ya kubishana, tuongelee mambo ya msingi.
Sasa angalia tangu nitoke juzi. Kwanza usinikumbushe. Umenitoroka juzi, kaniletea maji ya kunywa, umenitoroka mpaka leo.
Kaa kimya basi tuongee mambo ya msingi, mambo ya Pididi, Pididi mimi bila Pididi unajua kipenzi changu cha roho, eh?
Oho.
Hebu kaa tu
Sawa cha roho ndio utaumbuka, ndio utaumbuka.
Si wengine sio watoto. Pididi ndio mtoto.
Muulizeni vizuri baba.
Na ndio utamkuta.
Huyo Pididi wenyewe pa.
Sijui mimi najua. Tangia jana wamekuja watu hapa kawafanyia fujo na kwambia na mapanga.
Pididi huyu?
Huyo mwenyekiti kawavua viatu kawaibia sijui. Mwenzi hapa hapa nyumbani kaiba.
Yaani mtoto ule hatari. Yaani umemfuga, umemfuga mwanao, umemfuga.
Kweli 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 nimeamini. Mtoto mlewavyo ndivyo akuavyo.
Sasa kinachofuata wewe Pididi wake atakuletea hadi wewe. Si Pididi? Upididi atakuletea hadi wewe babake. Sasa utaniambia.
Samani wewe. Jembe langu lile aliweza Pididi anipake mimi mafuta?
Ndio nimeshakwambia utaniambia. Hapo kwendea.
Pididi.
Oho, Ashindi, unamwonaje yule mtoto?
Pididi anipake mimi mafuta? Samani wewe. Hawezi, hawezi, hawezi. Mimi damu yake.
Mtoto nyoka sasa hivi yule anavyomfuga.
Sasa sikilizeni, sikilizeni. Sasa tumeelewa. Haya nyinyi, nende mkacheze kwanza, mama yenu sijaonana naye siku ngapi naongea naye kidogo.
Ah, kucheza naenda lakini ndio ujue hivyo.
Nenda, nenda kacheze.
Wewe mwana utamkosa.
Wewe bwana nenda naye.
Ah.
Mimi na njaa bwana.
Kote tukae huko. Hebu kaa kwanza.
Mwanangu umeona madhara kumfuga mtoto?
Sasa mke wangu, sasa mke wangu.
Yaani ile balaa linalokuja kivumbi hicho.
Mke wangu usiongee sana basi mke wangu.
Hicho kivumbi.
Sasa tunafanyaje? Mzee mwenzangu nako kikao kesho. Mimi kama mle yangu inaniambia nisiende.
Yaani mimi Hamna. Hilo swala kutokwenda, mimi nakwambia nenda.
Niende nisiende? Niende.
Yaani lazima uende mwanangu, nani mume wangu ukasikilize. Ukasikilize. Maana la sivyo yule mtoto ataingia sehemu mbaya. Ingawa nimemzaa mwenyewe kwa uchungu na nilikuwa nasema ile mtoto kama sijalizaa mimi. Lakini niliposikia habari kwa mwenyekiti tumbo lote. Maana kinachofuata hapo sasa tapelekwa polisi.
Kweli. Sasa umesikia mke wangu? Mimi kuna mchezo nataka tucheze hapa.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Kwa sababu ile pale tegemezi yetu mwenyewe unaonaga siku nyingine nasaidia saidia hapa vimboga mboga vimchele mchele vinakuja.
Sawa, ingawa vya kuiba ndio hivyo.
Sasa si ndio kwanza si ndio utafutaji wake mwanao si ndio wewe unaujua. Kwa hiyo mimi naomba kitu kimoja. Mimi na wewe tushirikiane. Sio tunafika pale unakuwa upande wa mwenyekiti. Unanielewa mke wangu? Yule mtoto wetu damu yetu.
Sasa hivyo ndio tushirikiane baada ya kukufika hapa.
Sasa ndio hivyo mke wangu.
Mwanaume wewe.
Oho. Mke wangu je, unachekesha sana mke wangu.
Sio nachekesha. Lazima nikwambie ukweli.
Basi sawa.
Ulikuwa unapotea, yaani ulikuwa unapotea unampoteza na mtoto.
Sawa. Sawa, mimi Mimi nimekuelewa.
Kwa sababu mtoto alishajiona yeye ndio
Sawa.
Afanywi kitu chochote hapa.
Hakuna shida. Mimi nimekuelewa. Umeelewa? Cha msingi tushikamane mimi na wewe ili tulimalize hili tatizo, sawa? Umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Tunapoenda pale tunawasikiza, tunapoenda pale tunawasikiliza, maana wenyekiti wananchi watakuwa na hasira.
Maana damu nzito nitamtupia nani?
Inabidi hasira Inabidi sisi tu waongeaji kweli kweli tumtetee mwanetu.
Hasira lazima. Vitu kwa vifanya vyote hivi mchezo.
Sawa? Ikiwezekana ile swala bora mwenyekiti aliishie tu huku lisiende mbele. Ikienda mbele tatizo kwa mwanetu, anafungwa yule.
Kukaa hapa kuongea na mwenyekiti. Yaani kesho kwenye kikao ni mawili, uhudhurie wewe au tuhudhurie wote?
Wote, wote.
Tuonekane kwenye kikao.
Wote twende tu. Maana maji yashafika shingoni.
Maana hata kama lipoje ingawa ndio wewe mwenyewe unampa bichwa eh. Unafikiri vitu kaongezeka ujeuri kwa nini?
Ila mke wangu mtoto yule naye kati sio kweli. Kila anapopita kona matukio yake yeye mwenyewe mtoto Pididi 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 Pididi.
Umeamini?
Yaani masuala ya kupaka mafuta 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 mafuta, mtoto huyu mbona kalanika huyu? Hata kama kweli mimi nilikuwa namfagilia lakini kavuka kiwango.
Umeliona kumbe.
Kavuka kiwango.
Ndio akili sasa hivi imekaa kichwani. Si ndio?
Ila mke wangu mimi nakwambia kitu kimoja. Inabidi nianze kubadilika.
Mungu badilika. Yaani ulikuwa unazidi kupotea.
Kweli.
Hata zile pombe zile mke wangu inabidi nipunguze sasa hivi.
Ni mwanaume kulalia nje siku mbili tatu jamani kweli?
Uje mke wangu sasa hivi ni siku mbili na mpango wa kumlia Mungu wangu unalijua hilo?
Ah, itakuwa vizuri. Mimi nitashukuru.
Yaani nataka niwe swala tano, hautaamini.
Yaani mume wangu naamini hata nyumba, yaani nahisi kutabadilika humu ndani.
Hautaamini. Ila nataka niwe swala tano.
Mimi nitashukuru, yaani nitashukuru sana inshallah, inshallah.
Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Mungu aweke wepesi.
Naamini ukianza wewe na wengine wote.
Sawa mke wangu? Basi hamna shida mke wangu. Kwa maana hatujaonana karibu.
Hata upididi wake wote utaishia hapo, naamini.
Si unajua mke wangu hatujaonana siku ngapi? Wewe mwenyewe unajua siku karibu tatu.
Sasa sio siku karibuni sijui tatu, sijui ngapi mume wangu.
Twende bwana, mimi mwenyewe ndio hivyo bwana.
Kwa hiyo sasa wewe ulijua mimi nakula nini hapa?
Mimi unakula.
Kwanza umenikera. Yaani hapa kwanza ungekuja tena kipisi mayai nani unibembelezee.
Ah, hamna utakula. Utakula. Utakula.
Umekuja mikono mitupu.
Twende kwanza tukale huku. Twende kwanza tukale huku. Twende tukale huku bwana.
Tukale huku nini? Mimi sipendi bwana.
Twende tukale huku. Hamna shida.